MCA kidogo bana. Before tuingie kwenye air record, DJ, unafikiria wasanii ambao wanaingia kwenye siasa wanatusumbua akili ama ni haki yao na wao waingie ama maisha imekuwa ngumu tu?
Naona ni kama maisha imekuwa ngumu kwao.
Yeah. It's difficult. Yeah. So inabidi kwenye siasa waingie watu wajitafute.
Maisha imekuwa ngumu, alafu unajua sasa wanatumia hii advantage pia juu wanaona wako yani wanajulikana ni kama maselebu hivi saa wanatake advantage, wanasema, ah, obvious tukiingia hivi sinajulikana mahali fulani fulani hivi, so itakuwa labda rahisi kupenya.
Yeah, popularity na nini. Wanajulikana sana mtaani. Yeah. Okay.
Acha wajaribu jaribu, juu tuliona Jabu alijaribu akapenya.
Wajaribu.
Nadhani pia wanaiga mfano ya Tanzania. Unajua wasanii wa Tanzania ndo wengi wengi kabisa, akina Sugu,
Sana kwenye siasa na nini. Kina Profesa, kina Sugu. Lakini pia Uganda kina Bobi wanajaribu, you understand.
Bobi Wine wanajaribu, lakini
Lakini huku kama ni ngumu sana.
ni ngumu sana hapa Kenya. Hata tuone kama watajaribu jaribu.
Yeah.
Naona Bahati anang'ang'ana mara na
Afadhali MCSK lipeni wasanii wasitafute siasa huku Kenya juu.
nakwambia itabidi
Nipo MCSK. MCSK mlipe wasanii.
mazee, waachane na siasa
Waachane na siasa, utasikia Juice Nera anataka kuwa MCA.
na ni hivyo anaweza
Juice kama wasikiliza unasikia Skyman anataka kuwa MCA.
Skymo, acha jaribu, acha jaribu, acha jaribu, acha jaribu, atakuja tuambie.
Next election atakuwa hapa. Atakuwa hapa tutamsikiliza. Hebu tuongee na Sylvia right now before tuingie kwenye details zingine zaidi. Sylvia, ni aje, ni aje, ni aje?
Mambo,
Poa sana. How are you doing?
niko poa.
Umeamka fiti leo?
Umenichangamsha poa aje.
Asante sana. Umechangamka tu ukiwa peke yako ama ni wewe na sisi alafu daima?
Mimi na nyumba yangu na redio.
Asante sana. Ungependa kuitisha kibao kwa DJ?
Kibao yeyote ataniwekea tu nitashukuru.
Asante sana Sylvia, tunashukuru sana kwa kusikiliza.
Haya, asante. Mko nanyi hapo.
Aya, wewe na mimi daima.
Asante.
Asante sana. Sylvia naye amechangamka yani venye inafaa. Basi sio mbaya bana.
Kawaida yetu
Naomba tuingie kwenye area code yetu ya kwanza na tuingie mpaka pande za WCB. You understand bana, Wasafi Classic Baby ni lebo ambayo imeleta wasanii wengi tu kwenye game, lakini pia ni lebo ambayo imepoteza masuperstar wengi. Tukianza na Rich Mavoko, mtoto wa Mama Saidi ama Mr Bongo Flava, yeye alitoka pale. Harmonize juzi kati ametoka pia. Rayvanny Boy naye ametoka. Sasa ni sababu gani wasanii wanaondoka kwenye lebo ya WCB? Area code leo imemtafuta kabisa bana Simba ambaye ni msimamizi ama ndo CEO wa Wasafi Classic, bali tujue kwa nini wasanii wanamtoka kabisa bana, kwa nini wanakaa kaa alafu baadaye unasikia huyu ametoka bana, huyu ameenda. Hii ni courtesy of Deutsche Welle by the way, lakini kwanza area code.
Everybody's talking about Vibe Yetu Area Code. Everybody know when I come around here.
Alright kabisa bana, everybody knows. Wakati Harmonize anatoka kwenye lebo ya WCB ilisemekana sana vitu vingi, lakini pia wakati Rayvanny ameondoka vitu vingi kabisa bana vinaendelea kwenye social media. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anafanya interview na Deutsche Welle, one of internationally recognized of course news outlets. Akaulizwa bana swali, kwa nini wasanii wanatoka kwenye lebo? Na nafikiri explanation yake ni poa sana, sababu itakuelezea vitu vingi kabisa bana kuhusu venye lebo hufanya kazi, sio tu lebo yake ya WCB, lakini hii pia naomba uitie up na lebo zingine za kimataifa ambazo zipo kabisa bana mtaani. Simba, karibu kwenye vibe yetu. Kwa nini wasanii wanaondoka kwenye lebo, haswa lebo ya WCB?
Msanii, shakuza msanii, yani kwamba hivi muziki ni biashara, biashara ambayo hatuchukui, yani sisi tunaona ndio wanaweza kuta vijana sisi tunawachukua, walikuwa hapo katika malebo fulani au katika vituo fulani, ila hawakuwa wakubwa. Ila wanapokuja kwetu sisi wanajua kuimba, sisi tunaifanya ile anachokifanyia kiwe biashara. Yaani sasa kiweze kuwa kikubwa, kiingize fedha, aweze kuwa mkubwa, apate hela. Ndio maana wasanii wa lebo ya Wasafi wanakuwa wakubwa sana. Sasa inapokuja kuwa biashara kwa kubwa, wengi wa vijana inakuwa mtu anataka ile biashara aichukue yeye peke yake. Yaani mtu anataka zile fedha aikusanye peke yake. Wakati ni investment yenyewe kwa hiyo ili utabu chose. Ni sasa na hisa. Labda una hisa 50 au 40 60. Inapofikia sasa unataka zile hisa zote biashara inakuwa break even, unataka ule peke yako.
Yo, everybody knows vibe yetu. Ile ndugu yangu anaitwa The Mix Killer amekataa kuniita show ya Talent Search.
You buy out. Chukua fanya biashara. Sasa wengi wanakosea, mtu akishafika hapo anataka ajikatae tu aondoke, yani kama mimi sifa zangu.
tutakuita.
Shout to Rogers nyuma ya kamera.
Sasa vipi wakati ni biashara hii? Watu waliwekeza fedha.
One love, matelea na show.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa mwanzo lazima kwenye namna tukuongoza, na mwanzo ilikuwa kidogo serikali sio sana kufuata mambo.
Hii ni segment inaitwa Area Code. Diamond anaongea saizi kwenye Area Code. Ni kubwa sana hii.
Kulikuwa inaonekana kama wasanii wanaonewa. Sio kuonewa, it's a business, biashara. Una invest more than hata milioni 500, milioni 600. Singechukua ningeenda kulima mahindi. Naekeza kwenye kichwa cha sanaa kwa kutegemea kwanza kiuzike muziki ili return yangu irudi.
Ili show upate. So msanii anakuwa, ndio maana wasanii Wasafi wanapata ukubwa na fedha nyingi, wanakuwa wanajiita hadi matajiri kwa sababu waliwekezewa fedha. Muziki kwa maneno matupu hauingizi hela. So unapoamua kutoa milioni 500, milioni 400 kuingiza katika career yako, halafu hela zako za kuingia unaambiwa utakao kukimbia unakimbia wapi? Njoo kwanza.
Diamond anasema kabisa kwamba wasanii wakati wanaingia kwenye lebo wanaanza kutengeneza pesa bana, pesa inakuwa kadhaa sana na wasanii ni walafi tu, so waga wanatamani kabisa bana zile returns ambazo zile lebo zina make na ile pesa ambayo wanatengeneza pamoja iwe yao kabisa bana completely. Hiyo ni kuexplain kabisa bana story ya Harmonize Jeshi, na hiyo pia ni kuexplain story ya Rayvanny Boy Rayvanny. Mix Killer, unakubaliana na Diamond? The reason why wasanii wanaondoka lebo ni sababu wanatamani ile biashara ambayo lebo inafanya na wao, ile pesa sasa iwe yao yote, hakuna kugawa na lebo or anything. No explanation ya Diamond Platnumz.
Mi kidogo sikubaliani naye.
Yeah. Okay.
Mbona sikubaliani naye?
Yeah.
Kwa sababu unaona ukiwa chini ya lebo, unajua lebo somehow inanyanyasa msanii, unaona?
Okay. Alright.
Juu msanii atamake more income kwa lebo, lakini utakuta pesa yenye lebo inampea, hiyo pesa haitoshi venye the more analeta income kwa hiyo record label.
Okay. Yeah. Yeah.
So saa unajua ndo maana naona wasanii labda wanasema acha niende kivyangu
Mnagawa hapo, kuna percentage. Kama mimi ndo nasaidia lebo ku make 100 million, mbona nisikae peke yangu nitengeneze 100 million nikiwa peke yangu?
hivyo sasa. Juu unaona msanii anaona ana make more revenue income akiwa peke yake, unaona, than akiwa kwa record label.
Akiwa peke yake. Okay.
Unajua record label inagawa na ule mkataba ambao ulisign, si eti ukiingiza mingi sana ndio utapewa mingi labda, ama si ni ile percent ama yeah, nadhani agreement ni ile ile.
Okay. Aha. Agreement ni ile ile. Nafikiri DJ King the Mix Killer akiongelea story ya mkataba, basi pia imekuwa issue sana tu mtaani. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kabisa kwamba mkataba wa wasanii wa WCB ni mkataba ambazo zinawafinyilia sana. Mkataba hauruhusu msanii pengine kurecord na producer wengine, hairuhusu msanii pengine kwa 10 shows zingine, hairuhusu msanii pengine kutokea kwenye situations zingine mtaani kabisa bana. Lakini issue ya ma contracts kwenye lebo ya WCB na kwenye lebo yoyote tu kabisa mtaani, pia Diamond aliongelea.
Wasanii Wasafi ndio wasanii wanaongoza kwa fedha. Kwanza ukinitoa mimi kuliko msanii yeyote nchini. Nakwambia fact na ukweli.
Nasikia hadi Diamond kuna wakati Harmonize alikuwa aenda perform na Burna Boy ile ngoma yake
Hakuna msanii anamfikia wasanii Wasafi kwa fedha.
Akamkataza.
Nikitoka mimi nchini sina kama
akainama. Akamkataza akasema hapana,
Akamkataza.
ingekuwa wanafahamu wewe.
hapana.
Sasa ungepataje hizo fedha? Ila fedha zile zinakuja zinakuwa nyingi.
Ni vizuri wameenda.
Zikishakuwa nyingi za mtu anataka haiwezekani biashara hiyo.
Nilisoma hiyo story last week kwa gazeti.
Mimi mwenyewe fedha zangu sili peke yangu, anakula Salamu, anakula Tale, anakula Mkubwa Fella, na Universal, kuna nani? Ndio biashara hiyo. Na tunalipa kodi, sisi tunalipa kodi. Unaona sometimes last year I was talking nasema kwamba Wasafi tumelipa zaidi ya bilioni 1 kodi. Sasa lazima serikali ilipe kodi yake kama unakwepa.
Yeah, mkataba ni issue all the time kabisa, kwamba umemsikiliza Diamond Platnumz hapo hapo akiongea na Doshi Wele, na sisi tukachukua ile sauti yake kidogo akiexplain venye contract zao zinafanya. Nafikiri mwisho wa siku lazima wasanii wa end up kwenye label at the end of the day, sababu pengine ali kwenye career huwezi fanya peke yako, so lazima ukuwe signed. Na the advice ambayo ningependa bana kuwapa wasanii wa Las Vegas ama anywhere else ambao wangependa kuingia kwenye label ni kwamba hebu jaribu kupambana peke yako uone utafika wapi kwanza, sababu wakati unapambana peke yako, basi ukiwa superstar hakuna mtu ambaye atakuja aseme ah, huyu Rogers ametokea sababu yangu. You get? Bila mimi kuinvest 100 million kwa huyu Rogers pengine hange make it kabisa bana. Big perfect example kabisa ni Nadia Mukami ambaye amepambana kabisa bana kwa muda mrefu akiwa peke yake mpaka anapatana na Hailmind. Lakini pia zile collab ambazo zinakuja at the beginning of your career pia jaribu ku avoid sana tu, sababu kuna watu ambao watazitumia zile collaborations of course kukupiga mastori mtaani, oh, bila hii collaboration unajua huyu msanii angetoka huyu, mimi ndo nilimpea boost na nini. So kwanza kabisa pambana peke yako. Pili, elewa mkataba kabisa bana. Kama huwezi elewa mkataba, basi watafute marafiki zako maloya kama DJ King, the Mix Killer, wakuelezee mkataba kidogo. Na ukitaka kuondoka before contract ishe, basi uelewe kabisa kwamba lazima kuna pesa ambayo utalipwa ku break ile contract.
Ukweli. Ama msingi kabisa, ukweli.
Lakini pia kama haitoshi, kuna pesa nyingine tena ambayo unafaa ulipe ndio upewe masters, yani uown kabisa bana rekodi yako uweze kuitumia kwenye biashara, kwenye shows na all that stuff. Last week tumeongea story ya Drake hapa.
Yes.
This year ndo Drake ameanza kumiliki masters zake, ngoma zake completely. So it's very important kabisa bana msanii kuelewa issue kama hizi before usign ile contract yako.
Kabisa. Lazima
Lakini kwa Rayvanny nafikiri atafanya poa chini ya Next Level Music.
sana atafanya poa ule.
WCB waanze kufocus na Lava Lava sababu saizi noma sana.
Lava Lava naye anajaribu lakini kidogo.
Yeah. Ndugu yangu alikuwa ananiuliza Lava Lava anafanya nini WCB?
Nunu mara anatoka, mara kafukuzwa, lakini wapi, yuko tu pale pale.
Lava hizi toka. Lava jamaa wameinvest pesa mingi sana kwake mpaka sasa hivi wakimwachilia tu hivyo. Alafu tena sio, alafu akisema anatoka sasa hizi hana pesa ya kulipa, avunje mkataba na nini.
Ana pesa ukweli, ule kaka ule, acha tulie tu.
So inabidi tu tulie tu hapo. Nakwambia hakuna shows, hakuna kutoa ngoma this year. Tu push Zuchu kwanza, sukari nini.
Sukari iende kwanza. Ladies first.
Noma sana. No. Man before.
Before.
Sema sio mbaya kabisa bana, ndo record ya kwanza leo kwenye vibe yetu ya 89.2. I'm the once amazing, always amazing Caleb Koyo.
Everybody's talking about Vibe Yetu area code. Everybody know when I come around here.
Alright kabisa bana, ni saa 5 saizi saa za Afrika Mashariki, 0707306155 ama 0734360120 bana, hizo ndo namba za SMS, lakini pia unaweza ukatucall live in studio tukaongea kabisa bana. DJ bado yuko hapa, ni time yake kabisa bana kuruhusu muziki uongee. I told you Skyma the dancehall senator kabisa bana, daktari atakuwepo leo tu kuanzia saa kama saa 6 hivi tupige naye mastori, lakini pia countdown yetu ipo tu. Kama kuna ngoma ungependa ishuke ama ipande ama ingie for the very first time, basi hebu tupe maelekezo bana kwenye Facebook pale online, kwenye WhatsApp, everywhere. Let us know, sababu ni wewe tu, alafu na mimi tu, alafu ni daima. DJ, you ready? Let's go, let's go, let's go.